Kwa nini huyu jamaa anapenda sana kujipa ahadi afu hatekelezi? Wasanii wale sio wabaya, akiwachukua atatoboa. Kama kweli atawachukua. Mimi akiwachukua atatoboa. Sawa? Haswa huyu nani huyu?
Mshindi wa kwanza au wa pili?
Ah, mshindi wa kwanza Mkongomani. Sasa mashindano ya BSS anakuja kushinda Mkongomani. Huyu nani huyu? Suluhu sijui Salu sijui nani sijui.
Sawa.
Yule mtamu. Alafu wewe mwenye nyimbo huna tuzo. Tuko sahihi sisi?
Kwa nyimbo ya Diamond. Maanisha hivyo, unaona hivyo.
Wao wamemaanisha nyimbo ya Diamond. Kama nyimbo ya Diamond sawa. Lakini kama nyimbo ya Jux, tukae chini tujitafakari tunaenda wapi? Mbona mama ameshatupa uhuru wa kila kitu kufanya kwa wakati? Mbona tunalopoka lopoka sana vitu ambavyo havipo?
Juzi ilikuwa finali za BSS ambapo tumeona mshindi kutoka Kenya, kutoka DRC Congo ndo amefanikiwa kushinda BSS ya mwaka huu, akiwa mshindi wa pili ni Salu Kulwa kutoka Tanzania. Tumeangalia mashindano yalivyokuwa, lakini pia msanii Diamond Platnumz alikuwa kama mgeni rasmi na alitoa tangazo lake pale pale kwenye ukumbi kwamba amevutiwa na wale wasanii ambao wameshika nafasi ya kwanza na ya pili na anataka kuwasaini katika lebo ya mziki ya Wasafi. Bwana, umesikia kauli ya Diamond, labda kwa upande wako una kipi cha kuzungumza?
Mwambino nimemsikia. Ila mi bado nitashikilia msimamo wangu. Mimi kama mimi Dingano kwamba Mwamba anajaribu sana kutupiga na vitu vizito kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo akiwa saini itakuwa sawa na asivyo saini itakuwa vyema, lakini sidhani kama Mwambino hatawachukua wale watu, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili kuahidi hicho kitu. Sawa. Alafu kwa nini huyu jamaa anapenda sana kujipa ahadi afu hatekelezi? Wasanii wale sio wabaya, akiwachukua atatoboa. Kama kweli atawachukua. Mimi akiwachukua atatoboa. Sawa? Haswa huyu nani huyu?
Mshindi wa kwanza au wa pili?
Ah, mshindi wa kwanza Mkongomani. Sasa mashindano ya BSS anakuja kushinda Mkongomani. Huyu nani huyu? Suluhu sijui Salu sijui nani sijui.
Sawa.
Yule mtamu. Yule dogo anajua. Kile kipaji, yani kile kipaji kizuri. Sema tu figisu figisu ziliingiliana pale kati.
Kwa unataka kusema kwamba
Yule dogo ndo atakuwa ashinde bana, sema tu kwa sababu amempromote sana Diamond, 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 nyimbo zake Diamond, Diamond, Diamond. Kwa hiyo akajiuza na adibu yo yo, ana timu yake. Oh oh, ana timu yake. Kwa hiyo kama amegawa hapa mafansi wa Kiba na mafansi wa Harmonize. Lakini kama angebalance mchezo, dogo mtamu. Sema tu alibang sana kwa nani? Kwa Diamond. Lakini sio kwa ubaya, ndio msanii anampenda, lile modo wake. Si ndio bana? Kikubwa kura ziende sawa, lakini watu wakaja kupindua mapinduzi, wakampa Mkongomani. Haya, mashindano yanafanyika Tanzania. Bajeti za hapa, kila kitu cha hapa. Mshindi Kongo, kuna vita. Inakuja clean.
Sasa kwamba imevuka mipaka BSS
Imevuka mipaka, wangetuambia sasa. Hao wanafanya vitu vya hovyo kabisa. Wangetuambia blaza, si ndio message ile iko humo. Wangetuambia mapema.
kwa useme kwamba majaji ndio wamezingua.
Sasa ndio husika Madam Rita, si ndio? Na huyu mzee kujichubua na yule nani mwingine yule? Salama SK. No, sijui mpaka Salama SK sijui. Salama Vipenzi. Nimesema sijui. Si unaelewa.
Na estukizi.
Lakini mwisho Na siku hizi naye yupo.
Na estukizi.
Wanaongezeka tu. Sasa kama wanaongezeka kwa nini wameshindwa kutupa taarifa kuna Mkongomani? Au labda sasa hivi bana sasa hivi mashindano yetu ya BSS au sio bana yamepiga hatua kutoka tumeshapiga sana mechi za ndani au sio bana, sasa hivi tunagonga mechi za nje. Kutakuwa na Wakenya, Wakongomani, wa Burundi, wa Rwanda na Marekani. Wangetuambia sisi hivyo. Lakini mwisho wa siku tumekuja kujua mshindi Mkongomani. Hawajatupa taarifa, hawajatuambia. Taarifa habari kazi yake nini? Vyombo vya habari kazi yake nini? Media kazi yake nini? Sisi tunafanya vitu vya ajabu sometimes. Lazima tuambiane ukweli, ifike mahala tuwe na akili timamu.
Kwa hiyo Dingano, utakusema kwamba wewe kwa upande wako unaamini kabisa Salu Kulwa ndo alikuwa anastahili kuwa mshindi wa BSS mwaka huu?
Nimekuambia hivi, yule dogo ndio atakiwa awe mshindi kwa sababu ni Mtanzania. Uzalendo kwanza, na kila siku tunaambiwa tuwe wazalendo, wazalendo.
Tanzania.
Sisi wao viongozi tunawatuambia tuwe wazalendo.
Kwa hiyo Dingano utakusema kwa
Subiri kwanza. Wao ndio watuambia sisi tuwe wazalendo kwenye hii nchi. Au si ndio wao ndo vipaza sauti sana kutuambia sisi wazalendo. Tukisifia vitu vya nje, wazalendo. Juzi hapa BN, uzalendo mwashinda. Sijui Samata uzalendo mwashinda. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku kama walijua kabisa wanabadilisha mfumo wa sasa hivi, haya mashindano yapo kimataifa. Kwa hiyo sasa tunaunganisha nchi ambazo tumepakana nazo haswa za East Africa na Magharibi. Si ndio bana? Kutakuwepo Kongomani yupo, Mgana yupo, Mkenya yupo, Mnigeria yupo. Sio kwa ubaya, ili kupaisha yale mashindano yawe international. Sawa, lakini wametuambia
Bongo Star Search.
wametuambia Madam Rita nani Na Madam Rita, tupe jibu. Ulishatupazia sauti kwamba safari hii mashindano yetu yapo kimataifa, kwa hiyo tunaweka nchi tofauti. Wewe mzee wa kujichubua Master J, ulishatuambia sisi kwamba safari hii mashindano yapo kimataifa international, kwa hiyo tunachukua nchi tofauti. Salama, mzee wa vipensi, au sio bana? Mzee wa mkasi, ulituambia kwamba safari hii tunaongeza watu kutoka mabara tofauti, nchi tofauti, tuwalete kwenye nchi yetu tupate ladha tofauti tofauti. Yaani tupate ladha tofauti tofauti. Walituambia mambo ya hovyo kabisa yanafanyika. Tukiongea tunakaa tunaongea sana na tutaongea sana mpaka akili wakae. Mungetupa taarifa mapema kwamba sasa hivi mashindano haya tunaungana na wenzetu wa nchi tofauti tofauti, tungeelewa. Mimi jana ndo nakuja kuona Mkongo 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 Mkongo. Hasa nashindaje Mkongo? Sisi tuko sawa sisi? Ndio ile nani ndio ya Jux yale ile nyimbo yake alimshirikisha Mwambino, nyimbo gani ile? Nyimbo ambaye Mwamba amechukua collab bora tuzo, alafu mwenye nyimbo hajapata tuzo. Nyimbo gani? Ndio Enjoy. Enjoy. Enjoy nyimbo ya nani?
Jux na Diamond.
Nyimbo ya nani?
Ya Jux.
Amemshirikisha nani?
Diamond.
Mwambino eh? Haya, kwa nini tuzo mpata Mwambino alafu Jux hajapata tuzo? Hivi sisi tuko sawa sisi? Eh? Nyimbo ya Jux. Acha tuwe njo kiritititi, si ndio? Kamshirikisha Mwambino. Usiku wa tuzo Mwambino kapewa tuzo kolabo bora. Alafu wewe mwenye nyimbo huna tuzo. Tuko sahihi sisi?
Kwa nyimbo ya Diamond. Maanisha hivyo, unaona hiyo.
Wao wamemaanisha nyimbo ya Diamond. Kama nyimbo ya Diamond sawa. Lakini kama nyimbo ya Jux, tukae chini tujitafakari tunaenda wapi? Mbona mama ameshatupa uhuru wa kila kitu kufanya kwa wakati? Mbona tunalopoka lopoka sana vitu ambavyo havipo? Mnatuleteaje si Mkongo? Yaani nyinyi mmeshindwa kumchukua mzalendo mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, mmeenda kumpa tuzo Mkongo. Inakuja klini.
Na Mondi naye kawadanganya atawasaini Wasafi.
Na Mwambino naye kaja na status yake anataka kuwasaini. Anataka kumsaini Mkongo.
Wasafi kwa na msanii wa kimataifa kutoka nje ya nchi.
Labda mshikaji atatuletea Mkongo ule unga ule, labda atakuja kutuuzia. Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Mmesoma sio? Lazima tuambiane ukweli. BSS mwatakiwa mtuombe samani sisi mafans.
Kwa mwaka huu wamebuki.
Sana, pakubwa mno.
Na Mondi akaenda
Wanatakiwa watuombe samani BSS. Si ndio bana? Watuombe samani tena sana pakubwa mno. Mmesoma sio? Mimi naomba watuombe samani kwa sababu sisi tunapoteza usiku wetu, hatulali, mabando yetu yanaisha, watu wote Mkongo. Sio kwa ubaya, lakini watu wetaje Mkongo?
Kwa hiyo kwa maana hiyo meneja ulitaka uzalendo kwanza.
BSS. Uzalendo kwanza, kabla uzalendo kwanza wangetupa taarifa top level. Bana, safari hii kuna Mkongomani, kuna Mkenya. Tunaweka ladha tofauti, unaona msee? Tunasema yes, tunapiga kura. Na mimi nampigaje kura mimi Mkongo wakati Mtanzania yupo? Nampiga kura, nampigaje mimi kura Mkenya wakati Mtanzania yupo?
Hata kama Mkongo na uwezo
Hata kama afanye nini?
hata kama Mtanzania mwenzako hawezi kuimba.
hawezi.
Mbona Harmonize alikuwa hajui kuimba, sasa hivi anajua kuimba?
Kwa hiyo unataka wabebwe.
Studio tu. Producer kazi yake nini? Kubebwa vipi? Harmonize alibebwa.
Unataka kwamba eti kwa sababu ni Mtanzania basi abebwe kwa sababu ni Mtanzania.
Harmonize alibebwa. Kayumba alibebwa.
Performance, uwezo wake.
Harmonize alibebwa.
Uwezo wake.
Harmonize?
Harmonize wakati wake sio ule.
Basi na huu ni wakati wa uzalendo.
Hata kama
Tuzo kumpa Mkongo fake tuzo.
hiyo kwako haijakaa sawa.
Wanatakiwa wampe tuzo na dogo basi kama ndio hivyo, wa balance mchezo ili wa balance maneno. Tofauti na hapo tutapata sauti sana. Haiwezekani. Tuzo basi wangepata mbele kama ile Saido akapewa na Mayele. Walibalance mchezo kwamba hapa tukimpa Mayele hapa, hii Simba, hii Yanga. Hao wote majanti. Kupunguza clash ya maneno, pressure ya maneno, tuwape wote tuzo. Kulikuwa na maneno.
Au kama Mpole na Mayele.
Mpole na Mayele wote walipata tuzo.
Hakupata tuzo.
Maneno sijui. Kwa nini huyu Salwa hajampa tuzo au kwa sababu ameimba nyimbo nyingi za Mwambino? Hii chuki binafsi sasa. Kwa hiyo kama yeye limodo wake Mwambino, shida.
Lakini
Kwa hiyo kama Chasambi alivyosema limodo wangu mimi ninampenda nini kwa Yanga, Max, shida. Alivyofungwa mmemchamba mtoto wa watu. Kinjida alivyosema kwamba bana mimi limodo wangu Jason Job, shida. BSS tuombeni samani tafadhali. Tujue huyu Mkongo katokea wapi, njia ipi na nani kamleta Mkongo hapa. Na vibali tuvijue. Hamwezi kutuletea watu hawana vibali hapa. Lazima hapa watu waingilie kati. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Unajua hii ndio imenikumbusha ile ya under 20 Afrikoni, au sio bana? Walishinda kule Kongo, walimchezesha kijeba. Mwisho wa siku Nape na huyo kipindi kile waziri wa michezo alifanikisha ile, sisi tukaenda kucheza Africon. Ndio haya sasa. Haiwezekani Mkongomani anapata nafasi kwenye nchi yetu.
Yes bwana meneja, nashukuru kwa time yako, tumeongea mengi zaidi. Labda pengine kwa kumalizia, nini ambacho ungependa kumalizia kwa kuwatakia nini mashabiki zako?
Kwanza tuwaombee watu wote ambao wanafunga, Pili, tusameheane kwenye huu mwezi.
Yeah.
Tatu, tuache zinaha. Nne, tuache club. Tano, tuache Snapchat. Mtoto wa kiume huwezi kutumia Snapchat. Sawa? Tano, lazima wasanii wetu wabadilike kutokana na huu mwezi unavyoenda. Alafu kuna hapa juzi kati hapa nimemsikia kuna jamaa mmoja ana nadhani ile pesa yake fake. Ana dola ngapi? Dola 200,000 eh? South Africa yule. Hivi unajua dola 200,000 sana bei gani?
Pesa ndefu.
Eh?
Pesa ndefu.
Zaidi ya milioni 200 na uchafu. Au nakosea?
Kitu kama hicho.
Si ndio? Dola 200,000. Kama milioni 290 70 kwenda mbele na uchafu. Yaani 300 kasoro hivi. You know what I'm saying? Anakuja kusema kwamba anataka aweke shindano la BN na Mbosso. Yule jamaa ni Mtanzania au Mkenya?
Nani?
Huyo jamaa aliweka hela.
Sijamfuatia sana.